Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Februari 5 mwaka 2020. Hii ni taarifa kutoka nchini Marekani ambapo spika wa bunge la wawakilishi nchini Marekani Nancy Pelosi amechana hotuba ya Rais Trump wakati alipokuwa akiwasilisha mbele ya bunge la Congress kwa madai kuwa hakuona kitu chochote cha ukweli na cha maana ndani ya hotuba hiyo. Spika Pelosi alifanya kitendo hicho wakati mchakato wa kumuondoa Rais Donald Trump madarakani ukionekana kukwama. Lakini Pelosi pia amesema tukio hilo ni mwendelezo wa mvutano juu ya kumtaka Rais Trump aondolewe madarakani. Akitoa hotuba yake ya mwaka, Rais Donald Trump ameeleza matumaini yake ya kuimarisha uchumi wa Marekani akiwa na matumaini ya kuwa na miaka mingine minne madarakani. Unaweza kuweka maoni yako hapo chini ukieleza mtazamo wako kwako. Kitendo hichi ni sahihi au ndio kukua kwa demokrasia? Lakini kusiuendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Februari 5 mwaka 2020. Hii ni taarifa kutoka nchini Marekani ambapo spika wa bunge la wawakilishi nchini Marekani Nancy Pelosi amechana hotuba ya Rais Trump wakati alipokuwa akiwasilisha mbele ya bunge la Congress kwa madai kuwa hakuona kitu chochote cha ukweli na cha maana ndani ya hotuba hiyo. Spika Pelosi alifanya kitendo hicho wakati mchakato wa kumuondoa Rais Donald Trump madarakani ukionekana kukwama. Lakini Pelosi pia amesema tukio hilo ni mwendelezo wa mvutano juu ya kumtaka Rais Trump aondolewe madarakani. Akitoa hotuba yake ya mwaka, Rais Donald Trump ameeleza matumaini yake ya kuimarisha uchumi wa Marekani akiwa na matumaini ya kuwa na miaka mingine minne madarakani. Unaweza kuweka maoni yako hapo chini ukieleza mtazamo wako kwako. Kitendo hichi ni sahihi au ndio kukua kwa demokrasia? Lakini kusiuendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.